Serikali imesema kuwa itaendelea na vita dhidi ya ugaidi hadi usalama uimarike humu nchini. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa GSU eneo la Embakasi, Rais Uhuru Kenyatta amesema oparesheni inayoendelea itahakikisha kuwa magaidi na wahalifu wanachukuliwa hatua. Mwanahabari Mohamed Mahmud alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Without fear, favor, affection or ill will. So help me God.
Ni kiapo cha kutumikia vyombo vya usalama bila ubaguzi wala kukiuka katiba. Kiapo kinachoashiria kuwa wako tayari kulinda usalama wa Wakenya kwa jumla, hasa wakati huu ambapo usalama wa taifa unatikiswa na visa vya ugaidi. Huku zoezi la operesheni ya kuwakamata wahalifu na wale wanaoishi nchini bila vibali ikiendelea, Rais Uhuru Kenyatta ameviomba vikosi vya usalama kutotishiwa na yeyote kuhusu operesheni hiyo. Rais amesema kuwa zoezi hilo halilengi jamii au dini yoyote. Kwa upande wake, waziri wa usalama Joseph Ole Lenku amesema operesheni hiyo haitositishwa hadi pale usalama utakapoimarika.
There has been effort to try and divert this operation and disfranchise Kenyans against their National Police Service. I want to say that we will not be distracted by this.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya shambulizi la kigaidi kutekelezwa katika kituo cha polisi cha Pangani, huku Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo akiwataka wanasiasa kuipa idara ya usalama nafasi kufanya kazi yao bila kuingiliwa.
We want now to be more serious on these issues, and we are not going to listen, Your Excellency, politics being brought in on issues of security.
This is a war against criminals who would do harm to their fellow Kenyans.
Kufuzu kwa maafisa hawa takriban 1700 wa GSU kutasaidia pakubwa ahadi ya serikali ya kupiga vita ugaidi, hasa kufuatia visa vinavyoshuhudiwa vya ugaidi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika chuo cha mafunzo ya GSU Embakasi, Nairobi.